Mimi ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya, lakini pia karibu tena katika YouTube chaneli yangu. Mimi jina langu ni Farida Othman, japo wengi wanifahamu kama Farida Makeup Artist. Lakini pia nilikuahidi vitu vingi kupitia YouTube chaneli hii kuhusiana na swala zima la urembo, nikizungumzia kujiremba, makeup kwa ujumla, kuna kishi vilemba nikiwa namaanisha kufunga malemba vile vile na kujipodoa. Usikose kuendelea kufuatilia YouTube channel hii kwa sababu kutakuwa kuna vitu vingi zaidi. Lakini leo nitakwenda kufundisha namna ya kufunga gele, ambalo gele hili tutatumia kitenge, kitenge ambacho ni aina ya batiki. Kwa hiyo ni aina ni bazee hizi kwa ujumla. Kitambaa chetu kitakuwa kipo plain. Lakini ni namna gani naenda kufunga lemba hili? Please hakikisha unaangalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, please nakuomba usikose kusubscribe YouTube channel hii, vile vile kulike, kushare na kucomment. Instagram Farida Makeup Artist, Facebook Farida Othman. Lakini pia WhatsApp unaweza ukapiga namba za simu ambazo unaziona katika screen yako, au pia ukanitext kupitia WhatsApp nikizungumzia 0657292650. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup na malemba, si tunapatikana jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie namba hizo hapo. So twende tukaanze kufunga lemba letu, ambapo nitatumia kitenge changu. Kitenge ni upande mmoja tu, mahitaji itakuwa ni kitenge na pini. Kama unavyoona kitenge changu ni upande mmoja kama ambavyo nitakuonyesha hapo. Hivyo kitenge ni kipya hichi, by the way hakijafuliwa. Kwa hiyo tunatumia kitenge ambacho ni kipya, lakini pia kitakuwa ni kigumu ili kupata ujazo mzuri wa lemba letu. Kama umependa video hii, please hakikisha una comment, au hujaelewa hakikisha pia una comment tupate kukusaidia ni wapi ambapo unaweza ukajifunza. Kwa hiyo nitaanza kwa kukunja mapindo kama ninavyokuonyesha hapo. Nitakunja mapindo kilemba chote, kwa inamaanisha kitambaa chote kama hivyo. Nitakunja kuanzia pointi ya kwanza kabisa mpaka pointi ya mwisho. Lakini pia wakati ninapokunja mapindo yangu nitahakikisha na kunja size ya round ya kichwa, nikiwa namaanisha round ya kwanza ya kichwa. Nitakunja kama hivyo. Nitakunja mapindo yangu taratibu kabisa. Kwa nitaendelea kukunja kitambaa changu vizuri. Na hakikisha unakunja mapindo kitambaa chote upande wote mpaka utaisha. Nitakunja tena. Nitakunja tena. Baada hapo kitakuwa kimeisha, nitakiweka kichwani kitambaa changu. Kwa hiyo nitakiweka kichwani vizuri. Kwa hiyo nitanyoosha mapindo yangu vizuri kabisa. Kwa hiyo nitaendelea kunja mapindo yangu kama unavyoona hapo. Kama unavyoona nilivyokunja mapindo yangu yamekaa vizuri. Nitaweka vizuri, nitakaza, lakini kwa upande wa nyuma nitafunga kwa kutumia pini. Je, ni namna gani nakwenda kufunga? Hakikisha natizama video hii ili upate kujifunza vitu vingi zaidi. Lakini pia kwa wale wanaohitaji huduma zetu kufunga malemba, makeup, msikose kutupigia simu kwa namba ambazo tumeziweka hapo katika screen. Kwa hiyo nitafunga upande wa nyuma, nitaweka pini kama unavyoona, naweka pini huku nyuma, nitaweka pini upande wa nyuma.
Kwa nitaweka pini. Nitageuka upande wa nyuma muone ninavyoweka pini zangu. Kwa nitakuonyesha jinsi naweka pini na nazidi kuzichomeka pini zangu kama hivyo. Nachomeka kitenge kimoja na kingine ili vipate kushikana upande wa nyuma. Kwa baada ya kitambaa changu kubalance vizuri, nitakirudisha nyuma kidogo sababu sitaki kikae mbele sana. Nitarudisha nyuma kidogo kama hivyo. Kwa hicho kilichobakia nitakiinua, nitakitenga upande wa juu. Baadaye nitaweka mapindo. Lemba langu litakuwa limejaa vizuri kabisa. Nitaweka mapindo kama hivyo unavyoona ninavyoyakunja mapindo yangu taratibu. Yes. Kwa baada hapo nitakitenga hivyo, alafu nitajaribu kubalance mapindo yangu. Yaani upande wa kushoto ulingane na upande wa kulia, nikiwa namaanisha round ya kushoto ilingane na round ya kulia, lakini vile vile round ya kulia ilingane na round ya kushoto. Kwa wakati naendelea kubalance mapindo yangu, nitabalance vizuri. Na upande wa nyuma nitashikisha pini. Kwa nitarudia tena kuyabalance vizuri. Kwa nitabalance vizuri mapindo yangu kama unavyoona. Hivyo nitaweka vizuri mapindo. Kwa nitaweka mapindo vizuri. Upande wa nyuma nitaweka pini. Kwa jinsi naweka pini upande wa nyuma pia nitakuonyesha. Kama unavyoona nyuma kumekuwa na round. Nitaweka pini hapo na kitambaa kinachobakia nitafunikia huo uwazi ambao unaonekana upande wa nyuma hapo. Nitaweka pini. Kwa kinachobakia nitafunikia upande wa nyuma, nitakikunja vizuri. Vingine naweka design nyingine naweka, so endelea kutizama video zangu upate kujifunza vitu vingi zaidi. Unaona jinsi ninavyoweka pini zangu vizuri. Kwa nikishaweka pini zangu vizuri, nitakaza lemba langu vizuri. Baada ya hapo lemba langu litakuwa limekamilika. Yeah, kama unavyoona mteja wangu tayari. Mimi nikukumbushe tu jina langu ni Farida Othman. Please usikose kusubscribe YouTube channel yangu, lakini pia naendelea kuweza kuendelea kufuatilia katika mtandao wa Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook natumia Farida Othman. Please usisahau kulike, kushare na kucomment. Tukutane next video. Bye bye guys, and by the way, we love you. Asanteni kwa support yenu, asanteni kwa support ambayo mnazidi kunionyesha kupitia YouTube channel hii. Ni waahidi vingi tu.